Baba yake Yakobo. Yakobo aliweza kuzaliwa pamoja na nani?
Sawa.
Esau. Asante sana. Na mtu alikuwa amesema Lazaro. Walizaliwa pamoja na Esau na Isaka alikuwa mwanawe nani? Ibrahimu. Asante sana. Hivyo basi anaambiwa ya kwamba ninaona umetamani sana kurudi katika nyumba ya baba yako Isaka, lakini mbona
Mbona basi umeiba miungu yangu?
ni kwa nini sasa umeiba miungu yangu? Unapochunguza maandiko unasikia ya kwamba kuna huyu binti ambaye alipendwa sana na Yakobo, ndiye ambaye alikuwa amekalia ile miungu. Walipokuwa wanaondoka, aliweza kukusanya na akaweza kuibeba, na anapoambiwa asimame achunguzwe, anasema ako katika siku zake za mwezi. Yaani anaweza kudanganya babake. Na kutoka pale tunaona kile kizazi kikapata maafa. Kuna changamoto ambazo walianza kupatana nazo siku baada ya nyingine. Hata nasi siku ya leo tunapokuwa na miungu katika maisha yetu, zama hizi za mwisho, tunaposema miungu ama sanamu, watu wengi watakosa maana ama kuelewa ninasema nini. Sizungumzii miungu ambayo unaweza ukaiabudu, lakini kuna vitu ambavyo tumevipa kipaumbele katika maisha yetu kuliko nafasi yake Mwenyezi Mungu. Tumekuwa katika juma la uwakili na tukatazama mambo mengi ambayo yanaweza kutuzuia kuwa mawakili wema. Tukaona pia kuna uvivu. Uvivu unaweza kuwa miungu yako. Tukaona pia kuna watu wana chuki katika mioyo yao, wanakuja katika Sabato, lakini wanapoambiwa salimia jirani yako na useme unampenda, unaangalia kwingine. Maana kumejaa chuki katika mioyo yenu. Utaona pia katika vyuo vyetu vikuu utapata ya kwamba kuna hata wahadhiri wananyima watu alama kiholela. Hujafanya makosa, kukaingia uasi katika ulimwengu na watu wakaanza kubeba miungu katika mioyo yao, mambo ambayo haiwezi kumtukuza Mungu wetu. Zama hizi za mwisho. Asante. Najua hata kufanyiwa hivi ni kitu ya maana sana. Timotheo wa pili, msomaji, tunamaliza fundisho. Me, I'm also a good steward of time. Timotheo wa pili 3 mstari wa kwanza na wa pili. Kuna sifa ambazo ni miungu katika zama hizi za mwisho. Unapokuwa na sifa hizi, si lazima uende uweze kuchonga mnyama ati useme ni Mungu. Uko na sanamu katika maisha yako. Soma.
Lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari.
Ufahamu neno hili ya kwamba zama za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Hizi ni sifa za watu ambao wako na sanamu katika mioyo yao. Kama uko na hii sifa, huhitaji kuambiwa uko na sanamu. Soma.
maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe.
wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
Watu wanapenda fedha. Ndio. Ndio. Kweli. Wasiotii wazazi wao. Ndio. Asante sana. Desire of Ages page 25 paragraph 2. Unajua kuna watu ni lazima utaje rangi wetu kidogo ili waseme walikuwa na sermon. Desire of Ages page 25 paragraph 2.
It says, Christ was treated as we deserve,
Yes, he Christ Jesus our Lord and Savior was treated as we deserve.
that we might be treated as he deserves.
Sijui kama mnaelewa hiyo kizungu. He was treated as we deserve so that we can be treated as he deserves. Soma.
He was condemned for our sins, in which he had not share, that we might be justified by his righteousness, in which we had no share.
Kweli? Yes. Read. Asante. Fika hapo. Yesu Kristo aliweza kuhesabiwa dhambi ambayo hakuwa hata even with a single share. Aliweza kutendewa mambo mabaya kwa sababu yetu. Ni kwa nini basi tuweze kuiba miungu? Ama ni kwa nini basi mambo ambayo ni ya zamani tuko nayo katika maisha yetu? Ninakumbuka siku moja kuna mahala tulikuwa tumeenda kuhubiri, na hiyo siku nilikuwa na bahati, siku